Familia ya Lucy Boke, mwanafunzi wa chuo cha mafunzo anuai cha Kisii aliyeuawa kinyama na mpenziwe wa zamani, inasema kwamba mshukiwa alighadhabika baada ya kukatazwa kumuoa binti yao kwa sababu alikuwa na uhusiano wa kiukoo.
Naam, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, familia ya Boke hivi sasa inataka serikali kuwasaidia kutafuta haki kwa mwana wao.
Siku moja baada ya Stephen Orengo, mshukiwa mkuu aliyemuua mpenziwe wa zamani Lucy Boke, kukamatwa na maafisa wa polisi na kuzuiliwa katika kituo cha polisi mjini Kisii. Runinga ya Citizen ilifanikiwa kuipata familia ya marehemu Lucy Boke maeneo ya Masaba, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Hapa ndipo Boke alitoka kuelekea katika chuo cha mafunzo anuai cha Kisii kusomea taaluma ya urembo wa vipodozi. Hapa huzuni ni tele. Familia hii ingali kukubali kwamba mwana wao waliyemtegemea hayuko tena.
Msichana wangu ameng'ang'ana kusoma, hajamaliza hata tamu moja, ndio akapata huyo kijana mwenye aliyemuua.
Familia hii inasema kwamba mshukiwa ambaye yuko korokoroni alikataa kukubali kwamba mchumba wake alikuwa wa ukoo wake na hivyo hangeruhusiwa kumuoa licha ya kujaliwa mtoto ambaye ana miezi 9 sasa.
Familia yenye kwa kijana wako na uhusiano na hii familia ambapo hawezi oana. Familia kina kijana ilikuwa imekataa, na hapo mama alikataa wasioane, lakini msichana alimkataa kuanzia mwezi wa 12 mwaka uliopita. Kijana alienda kujitia moyo, kujilazimisha kwamba atamchukua, hadi akaamua kumfata Kisii kwenda kumuua.
Licha ya familia kuwa na ufahamu kuhusu uhusiano uliokuwa kati yao hata bila kuidhinishwa, unyama aliyofanyiwa Boke umeacha pengo kubwa kwa familia hii.
So what I'm appealing to the government is watusaidie tupate haki yetu, because hii familia ya the murder inakuja chini chini ikitaka the body of our sisters.
Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie mtoto wa Lucy nione vile atajisaidia.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.